Mpiga picha anaweza akanionyesha vizuri hili buti hii inaashiria nini hapa leo.
Wanasema kwamba leo bwana hamna lele mama. Hapa nipo kikazi. Sasa ni mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, leo hamna kaunda suti, hamna suti. Leo ni kazi. Ina maana hapo ukipita mbele ya treni kwa kuvunja sheria, ni halali yake mbuzi, halali yake kisu. Kwa hiyo kila mtu ajue kwamba leo hatuna sari ya mtume. Tuko hapo kwa ajili ya interest za taifa. Watu wanataka maendeleo, watu wanataka amani, wanataka utulivu. Sasa kuna mtu ambaye yeye huwa amezoea nongwa nongwa tu. Sasa hiki kiatu kiko kwa ajili ya watu wenye nongwa nongwa. Mtu mwenye nongwa anapelekewa nongwa kweli kweli. Na ukifanya vurugu leo ukikamatwa unaweza ukatoka Januari baada ya mwaka mpya. Kwa hiyo kila mtu apige kura, arudi nyumbani, atulie. Mheshimiwa Rais ameshaongea, ametoa maelekezo. Sasa ni nani anapingana na mkuu wa nchi? Kwa hiyo kuna wengine wanakuja tu, ngoja ukajaribu, usijaribu. Gesi huwa haijaribiwi kwa kidole. Itaungua.
Asante sana mheshimiwa. Wanayanga wananitazama kwa jicho baya sana, wanasema inakuwaje? Mheshimiwa amesemaje leo? Vitu vitatu: piga kura mzee, mlemavu, mwenye mtoto, mwana Simba. Ukimaliza kupiga kura mwana Simba, mwana Simba anapishwa leo. Naona Geoffrey Kalunduka anaangalia jicho baya. Mwana Simba kwa mujibu wa mkuu wa wilaya unapishwa, ukishapiga kura unakwenda kwenye shughuli ya kitaifa kule uwanja Mkapa. Asante sana Mheshimiwa DC, pengine nikuache uendelee na majukumu yako.
Mimi nashukuru sana, endeleeni na nyie kutujuza kwa ujuza wananchi kwamba Kisarawe ni salama, Kisarawe ni amani, Kisarawe ni kazi na burudani. Sisi tukimaliza uchaguzi kesho, leo kesho tunaendelea na ziara. Yale wagombea walioahidi sasa inaenda ni utekelezaji. Kwa hiyo kuanzia kesho ni ngoma kuendelea mpaka Januari. Sisi hatupoi. Ni maelekezo, watu wanahitaji maendeleo. Na sisi Kisarawe tuko nyuma, tunataka twende spidi haraka ili tupate Ilala mpya inaitwa Kisarawe. Karibuni sana, mpite mpate mihogo, muendelee na ziara zenu.
Asante sana mtazamaji, hapa ni Kisarawe mkoani Pwani. Nimezungumza na mkuu wa wilaya ya Kisarawe hapa, lakini naona kuna wakazi wamejitokeza kuja kupiga kura hapa. Kuna mama hapa ametulia vizuri kabisa, amefika hapa kwa ajili ya kupiga kura. Mama, habari za asubuhi?
Nzuri, habari zako?
Nzuri sana mama, umeshapiga kura tayari?
Bado. Ndo kwanza nangojea niingie.
Aha, utaratibu umewekwa vizuri kabisa kwamba wazee kwanza.
Ndio.
Umepewa taarifa hiyo?
Ndio.
Unawaambia nini wana Kisarawe ambao bado wako nyumbani hawajaanza safari ya kuja kupiga kura?
Nawaambia waje wapige kura, wasijinyime haki yao.
Asante. Mama anasema wana Kisarawe, jitokezeni kwa wingi mje kupiga kura, kwa sababu usipopiga kura unajinyima haki yako ya msingi. Kaka, habari za asubuhi?
Salama tu.
Hongera sana.
Asante, asante.
Kitu gani hasa kimekusukuma uje katika kituo hiki asubuhi ya leo?
Unajua mimi ni kijana na mara nyingi vijana tumekuwa tunalalamika sana kwenye upande wa maendeleo, viongozi, lakini tunaongoza kwamba huwa hatujiandikishi na hatuji kupiga kura, lakini nimeona umuhimu wa kuja kupiga kura, kuchagua viongozi, kwa sababu viongozi wa serikali za mitaa ndio viongozi ambao wanakaa na wananchi zaidi na maendeleo yanaanzia chini kabisa.
Pengine wewe kama kijana umekutana na changamoto yeyote kuanzia umefika hapa mpaka sasa hivi?
Hapana, kwa kweli utaratibu ni mzuri na kwa kweli nimpongeze kwanza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu mimi ni mtumishi pia, lakini ametupa nafasi ya kuja kupiga kura. Kidogo kuna challenge kidogo kwenye kutafuta majina. At least next time labda wajaribu kuyapanga kwa alphabet, yani inaweza ikawa rahisi zaidi kuyatafuta.
Asante sana.
Hakuna tatizo lolote.
Asante sana. Baba, habari za asubuhi?
Salama tu.
Hongera sana.
Asante.
Asante sana. Uko hapa umekutana na changamoto gani?
Niko hapa nimekutana na changamoto, jina langu sijaliona mpaka sasa na nimekuja kupiga kura.
Lakini utaratibu ukoje baada ya kuuliza?
Nimeuliza, nimeambiwa kama jina nitalikosa hapa basi ndani lazima litakuwepo.
Unawaambia nini wana Kisarawe ambao bado hawajajisogea eneo hili?
Wana Kisarawe nawaambia waje kwa wingi tupige kura, baada ya kupiga kura turudi nyumbani tusubiri matokeo.
Mtazamaji, bado niko hapa Kisarawe, hapa kituo cha Bomani kinaitwa. Wananchi wanaendelea kufika hapa kwa ajili ya kutimiza haki yao ya msingi kabisa. Mama amekaribia hapa, anahema, anapumzika, kwa sababu hivi vitu tunavyoviona hapa mtazamaji ni viti vimewekwa maalum kwa ajili ya wazee.
Wanawake wajawazito, walemavu pamoja na watu wenye watoto. Ni utaratibu mzuri kabisa umepangwa katika wilaya hii ya Kisarawe. Hii ni kuashiria kwamba wanajali na wanathamini kila Mtanzania. Vyovyote inavyokuwa, lazima mwananchi aje kupiga kura. Mama, habari za asubuhi?
Nzuri za leo.
Salama sana.
Nimekuja kupiga kura.
Kwa nini bibi umekuja kupiga kura? Mbona wewe sasa naona umeshakuwa mtu mzima? Kwa nini umekuja kupiga kura?
Lazima nije kupiga kura, mimi mwananchi.
Wewe ni mwananchi.
Wa CCM. Lazima nipige kura.
Unadhani kura yako itafanya nini?
Itaendelea maendeleo.
Itakuletea maendeleo. Okay.
Sawa.
Unawaambia nini wale wananchi ambao bado wanajisukuma sukuma, wanasema ngoja nisubiri subiri kidogo au mimi siendi bwana?
Hapana, tunatakiwa wote tuende. Tuende katika maendeleo yetu.
Asante sana. Huyo ni mwananchi amezungumza hapa. Bibi anasema ni bibi ambaye umri wake umeenda kidogo, lakini anasema lazima nipige kura. Kwa nini nipige kura? Kwa sababu nahitaji maendeleo, na maendeleo yanapatikana baada ya viongozi kuchaguliwa, na viongozi ambao wanaanza kutuletea maendeleo ni viongozi wa chini, ambao viongozi wa serikali za mtaa. Kwa hiyo yeye kama yeye anasema kwamba wana Kisarawe ambao mnajivuta, basi sogeni hapa kwa ajili ya kuja kutimiza haki yenu ya msingi kabisa, haki ya kupiga kura. Mtazamaji, mimi ni Amina Chikanaye, hapa ni wilayani Kisarawe mkoani Pwani. Endelea kufuatilia Jehova Jire TV, tutaendelea kuletea taarifa mbalimbali katika vituo mbalimbali vya kupiga kura.